Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia walimu wanne na wanafunzi watatu kwa tuhuma za udanganyifu wa mitihani ya darasa la saba, tukio ambalo limetokea Septemba 13, 2023 wilaya ya Sengerema katika shule ya msingi Igulumuki. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa ameeleza kufuatia tukio hilo tayari mwalimu mkuu wa shule hiyo Amesiani Mfungo alifanikiwa kukimbia na mpaka sasa anatafutwa na jeshi la polisi ili aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tukio hilo ambalo linaendelea na uchunguzi limetokea siku ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo ilikuwa ni majira ya saa 8 za mchana huku katika shule ya msingi ya Igulumuki ambayo ipo katika kata ya Igulumuki, tarafa Sengerema, katika wilaya Sengerema katika mkoa wetu wa Mwanza. Na tukio hilo lilitendeka, liliweza kujulikana wakati kamati ya mitihani ya wilaya Sengerema ilipotembelea shule hiyo kwa ajili ya ukaguzi na kubaini kufanyika kwa udanganyifu huo, ambapo mkondo namba 2 na mkondo namba 3 kulikuwa kumeingizwa wanafunzi wa sekondari watatu na wakawa wanafanya mitihani ya darasa la 7 wakati hawaruhusiwi kufanya hivyo. Kufuatia taarifa hizo, kamati ya mitihani iliweza kuwakamata watuhumiwa hao ambao majina yao ni Michael Sheusi, huyu ana umri wa miaka 35, mwalimu wa shule ya sekondari ya Sima ambaye ni msaidizi wa mkuu wa mtihani shule ya msingi Igulumuki. Wa pili ni Musa Mwashihava, mwalimu wa shule ya sekondari ya Kilabela ambaye ni msimamizi wa mtihani mkondo namba 2 na namba 3. Mwingine ni Bonus Balozi, miaka 33, mwalimu wa shule ya sekondari ya Buzilasoga ambaye alikuwa msimamizi wa mtihani mkondo namba 3. Wanne ni Azizi Muhammad, ana umri wa miaka 36, mwalimu wa taaluma shule ya msingi ya Igulumuki. Watano ni Shedrack Bwana, miaka 14, huyu ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Sima. Wa sita ni Revocatus Paulo, miaka 14, mwanafunzi shule ya sekondari ya Sima. Wa saba ni Pendo Bukoma, miaka 14, mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Sima na mkazi wa Igulumuki. Kufuatia tukio hilo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Igulumuki ambaye anaitwa Amlesian Mahingu Mfungo aliweza kukimbia. Hadi sasa jeshi la polisi tunaendelea na jitihada za kumsaka ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Watuhumiwa hawa kama nilivyosema wanaendelea kuhojiwa huku jeshi la polisi likifanya uchunguzi wa kina kwa kukusanya ushahidi mbalimbali ili baada ya hapo hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Katika tukio lingine, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunafanya uchunguzi kufuatia taarifa ambazo tulizipokea katika kikao cha kusikiliza kero kutoka kwa wananchi siku ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Katika mkutano huo tulipokea taarifa, zilitolewa taarifa katika mkutano huo kwamba kuna kampuni ambayo inaitwa Alliance Global in Motion ambayo imefungua ofisi zake katika jengo la Rock City Mall ambalo liko katika wilaya ya Ilemela katika jiji la Mwanza, kwamba kampuni hiyo inahusika na vitendo vya utapeli dhidi ya vijana wa Kitanzania wapatao 150 kwa kuwatoza fedha kwa kigezo cha kufanya biashara ya tibalishe kwa njia ya mtandao, huku akiendelea kuwashawishi vijana wengine kujiunga kwenye biashara hiyo ambayo inadaiwa kuwa ni ya kitapeli. Hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zilipokelewa katika kikao hicho cha kupokea kero kilichofanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa. Kufuatia taarifa hizo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 Mwaka huu tulianzisha uchunguzi kwa kuzifanyia kazi taarifa hizo kutoka kwa wananchi, na tumeendelea kuwahoji watu mbalimbali wakiwemo wanachama 46 ambao kati yao kuna mabinti wawili wa kampuni hiyo ambao wametoka katika mikoa mbalimbali, wako hapa jijini Mwanza katika ofisi hizo ambazo ziko katika jengo la Rock City Mall. Aidha, tumeendelea kufuatilia uhalali wa kampuni hiyo pamoja na shughuli inazozifanya kwa mujibu wa sheria, na katika uchunguzi huo tutashirikiana kwa karibu zaidi na taasisi nyingine za serikali. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa zitakazosaidia uchunguzi uweze kufanyika kwa mafanikio, hasa kuhusiana na malalamiko yaliyoletwa kwenye kikao hicho cha kero. Na uchunguzi wetu utakapokuwa umekamilika, hatua zitachukuliwa, lakini pia Jeshi la Polisi litatoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo uchunguzi umeweza kufanyika na nani amechukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu.